Tabasamu ndugu yangu bana. Eh? Wewe ni Simba wewe.
Mnyama mimi.
Nimeona chalii tu hapa nikasema huwezi ukawa Yanga wewe. Eh?
Hamna. Mimi Simba damu, Simba damu.
Huwezi ukawa Yanga. Umesikia jamaa anavyosema ni mkichukua ubingwa. Ah, anasema anaweza kukosa raha.
Watapata tabu sana.
Eh?
Lazima wapate tabu.
Hivi kwa jinsi unavyoona kweli mnaweza mkachukua ubingwa kweli?
Ubingwa Simba lazima. Shirikisho hamna timu ya kuisumbua.
Eh.
Klabu bingwa wenyewe wanapata tabu.
Jamaa anaogopa jamani, anaogopa anasema ni sijui itakuwaje yani.
Lazima wapate tabu mwaka huu.
Anasema anaweza mkatembeza mbuga, yani
Tumemwaga ubaya bado ubwela msimu wa raundi ya pili.
Yani ubaya mmenani, ubwela ndo unafuata sasa.
Ubaya ubwela ndo unafuata sasa.
Hiyo ndo mbaya sasa ubwela. Na ubwela ukianza kazi unaweza kaa balaa.
Ubwela balaa tupu. Lazima wapate tabu hawa jamaa.
Eh.
So wanachinja vibudu wao.
Wanachinja?
Wanachinja vibudu.
Vibudu yani kwa maana gani?
Si zile supu zao wanazokula.
Ah, vibudu.
Sasa vibudu vinawarudia sasa hivi.
Na, unasema vibudu vinawarudia.
Vibudu vinawarudia.
Acha bwana, hebu ngoja unajua kauli hii imemuumiza sana huyu mzee. Mzee unasemaje?
Huyo shehe ametukosea, tutake radhi sema supu kwanza, na wenyewe wenzetu anachinja supu kama hujui sasa shehe wangu.
Ushakulaga ile supu, ushaendaga kunywa? Au ushaendaga kutumia ile supu ile? Mm.
Ani watoto wetu wanatoka ubavuni.
Eh.
Ana supu ya nguruwe kama hujui.
Ah.
Mama yuko Dodoma, lakini yeye anatukosea adabu. Unasikia?
Eh.
Anatukosea adabu kwa sababu yeye ana supu yake.
Adabu.
Unaona, ana supu ya nguruwe. Sasa anasema vibudu, shehe anatukosea adabu. Sisi ni baba zake, bila tutake radhi huyo mtoto.
Eh.
Umeona? Kwa sisi supu tunakunywa. Sisi hatujaga dogo ndugu yangu.
Eh.
Sisi hatukijikwaa sisi tunaweka sherehe. Sisi hatukijikwaa tunaweka sherehe.
Eh.
Sisi tunapenda kujimwagilia moyo, si kama yeye. Kwanza sisi tuna eneo ndugu yangu.
Na eh. Nyie mna eneo eh?
Sisi tuna eneo.
Eneo la nini? La kunywa supu eh?
Tuna eneo la kunywa supu.
Eh, sasa Simba wana eneo, ngoja nimuulize hapo hapo. Baba, wenyewe mna eneo la supu?
Sisi tuna kitalu cha supu. Eneo la supu hatuna kitalu cha
Yaani kwa mfano nyie Simba wakaita mkanywe supu, mnaenda kunywa wapi?
Bunju.
Ah, Bunju kule.
Mo Arena.
Ah, umesikia? Bunju.
Ushe bado ni mtoto bwana. Bunju kule anacheza ngedere. Unaona? Na sisi unapoiona Yanga ina malengo. Unaona? Yanga pale atulipi kodi sasa hivi kusema labda parking ya magari. Umeona? Simba mpaka sasa anadaiwa. Ile basi inauzwa. Parking hawana, utapaki wapi pale ameuzia Wahindi?
Okay.
Sasa hivi nenda pale 500 500 500 500 500 500 500, utafukuza wapi ndugu yangu? Umeona? Sisi pale tunaweka maduka. Hawajafika leo. Hajafika. Tuna ukumbi pale. Sisi jambo likitokea sasa hivi sisi kwenye mkutano. Sisi hatumpigi simu mtu bwana, tutengenezee viti. Sisi viti vishatengenezwa.
Yaani vipo pale automatic pale.
Vipo pale pale automatic. Mradi tu mwenyekiti katangaza bwana leo tuna jambo letu Jangwani, tumeshafika. Yaani sisi Simba tumeshampita. Ni kimoja tu akamilishe hii ligi yake hii arudi atukute kwenye ligi basi.
Kwa hiyo hii ligi unavyoiona Simba anaweza akachukua eh?
Ligi ipi?
Hii ligi ya msimu huu maana wa moto sana. Au unaiona? Yaani Simba wanaweza hii ligi kuu ya NBC msimu huu.
Sijakuelewa, labda kuna ligi nyingine ambayo imetengenezwa Simba. Pointi ngapi?
Moja wanazidi pointi moja.
Sijakuelewa najua.
Yaani Simba msimu huu wanasema wanachukua ligi kuu. Unasema?
Mpe calculator hesabu.
Ah, calculator.
Wazee wa calculator.
Sema nilikuwa sema sijakuelewa au sijakuelewa baada yako. Yaani Simba bado sana kuchukua ubingwa nani?
Ah, yaani japokuwa unaongoza ligi la bado.
Sasa tamfunga nani wewe unavyojua? Mimi nimesharudi, nimeshajeruhiwa mimi.
Ushajipata.
Mimi nishajeruhiwa atatoka Simba. Kwa Yanga unaijua wewe hii atatoka? Yaani mimi nimeshajeruhiwa huko klabu bingwa. Sasa wewe nani anakulipisha?
Hapo sasa.
Mimi kila mtu namta.